Sio safari ndogo, na ni safari ambayo imekutana na changamoto nyingi sana. Kitendo cha kuhitimu haimaanishi kwamba mjakutana na changamoto. Tunavaa majoho manake tunakuwa tumeficha makovu. Kuna vitu vingi ambavyo tunakuwa tumevipitia, lakini mwisho wa siku tunakuwa tumefika kwenye hatma ya kile tulichokuwa tunakitaka. Tunafunga kurasa moja, alafu tunafungua kurasa nyingine. Kwa hiyo tunaangalia chapter nyingine katika elimu ambayo iko mbele zetu. Kwa sasa niseme hongereni sana. Fanya kitu fulani umefeli, usikate tamaa, fanya tena. Ukifanya ukifanikiwa, usiridhike, fanya tena. Ukifanya ukiridhika, unakuwa magnitude inakuwa ni ndogo, direct proportional. Lakini pia law hii kabla haijakamilika, kuna mtu mwingine anaitwa Lenz. Lenz yeye akasema the direction of induced EMF is always in such a way that it opposes any movement producing it. Direction of induced EMF is always in such a way that it is opposed any movement that is producing it. Ile direction, mwelekeo wa umeme uliozalishwa siku zote unakuwa na ukinzani na ile nguvu uliyoizalisha. Kwa hiyo manake ukitaka kuzalisha lazima upate ukinzani. Ukitaka kuzalisha ni lazima ukutane na ukinzani. As long as you want to be a great person, as long as you want to be a successful person, as long as you want to be the person who is more than who you are right now, expect to get opposition. Na ukikutana na opposition ujue kwamba kuna kitu unakizalisha. Sasa sio kuupatia opposition ushindi, unaendelea kupush. Kwa hiyo utafanikiwa. Because the success is not the absence of failure. The success is not the absence of failure. It's an attainment of an ultimate objective. It means the winning a war, not every battle. Mafanikio hayamaanishi kwamba hakuna kufeli. Mafanikio hayamaanishi kwamba yule mtu hajawahi kukosa kitu fulani, hajawahi kupungukiwa na kitu fulani. Inamaanisha kushinda vita, sio kila pambano. Mafanikio ni kufikia lile lengo kuu, an ultimate objective. It means winning a war, not every battle. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ni lazima uvione kama battles ambazo hii nimefeli, nitapuuzia, ninaachana nayo, haifai, ni ndogo, kwa sababu lengo langu ni kubwa sana kuliko hiki ambacho kinanisumbua. These small battles are not of my levels, nina level nyingine.
Tuna suluhisho la kupunguza gharama za kusomesha kwa wazazi katika shule zetu. Kwanza tunahakikisha ada zetu ni nafuu na tunaziweka kulipika kwa awamu mpaka nne. Kwa hiyo hatulazimishi mzazi alipe awamu moja tu ya ada. Ada ni nafuu ikiakisi mazingira halisi ya Mtanzania, lakini tunaweka mpaka awamu nne. Lakini pia umeona katika viongozi ambao tuko nao hapo meza kuu ni wadau wa maendeleo katika sekta ya fedha, yani mabenki. Tunashirikiana na taasisi za kifedha kuleta kitu kinaitwa mkopo wa ada. Shule ina makubaliano na benki kadhaa nchini kutoa mkopo wa ada. Kwa mzazi ambaye ataona hizi awamu nne za kulipa ada bado ni changamoto, basi tuna utaratibu wa kumuunganisha na benki kwa barua tu kutoka shuleni, na anapata mkopo wa ada na anapata awamu mpaka 12 za kulipa ada kwa riba nafuu kabisa isiyozidi asilimia 1.5. Lakini licha ya hiyo, tuna utaratibu pia kama shule wa kutoa punguzo la ada kwa mzazi mwenye mtoto zaidi ya mmoja. Kwa mzazi anayesomesha watoto kuanzia wawili kuendelea, kila mtoto anapata punguzo la ada. Kwa mzazi akiwa na watoto sita, anaweza kujikuta mmoja anasoma bure kabisa kutokana na punguzo la ada ambayo tunaweka kwa mzazi anayesomesha mtoto zaidi ya mmoja. Na eneo la nne ni udhamini. Dr. Mtembei ameelekeza na tunazingatia hilo kuhakikisha tunatoa scholarship Udhamini wa ada kwa Watanzania, na hii ni fursa ambayo kwa kiwango kikubwa inapatikana katika shule zetu. Tuna utaratibu wa kutoa udhamini kwa mtoto anayefanya vizuri sana katika taaluma. Na leo kama nilivyokuambia ndugu mgeni rasmi, hapa katika wahitimu wa darasa la saba, mtoto atakayeibuka kuwa mwanafunzi bora anajinyakulia udhamini scholarship ya kusoma kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne bure kabisa kwa kulipiwa na shule hapa. Na eneo la mwisho ni wafanyakazi. Watoto wote wa wafanyakazi walio katika shule zetu, watoto wao wanapata udhamini wa kulipiwa nusu ada. Kwa mtoto wa mfanyakazi analipa nusu ada na nusu iliyobaki inalipwa na Dr. Tadeo Mtembe, ikiwa ni shukurani kwa kazi na kujitoa kwao walimu na wafanyakazi wote wengine katika shule zetu. Hayo ni maeneo manne ambayo shule inashirikiana na wazazi kusomesha watoto. Na haya tunaweza kuyafanya, ndugu mgeni rasmi, kwa sababu nchi yetu ni salama, imetulia. Na shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais na serikali kwa kuhakikisha utulivu na amani katika nchi yetu. Na tungetoa wito kila Mtanzania, tafadhali, amani ni tunu adimu sana. Tucheze na mengine, lakini sio amani na utulivu. Tuwakatae wote ambao wanataka kuvuruga amani ya nchi yetu na utulivu, hawana nafasi. Hoja zina utaratibu wa kuletwa katika hali ya utulivu kabisa na amani, na mabadiliko yakatokea, lakini sio kwa vurugu. Na waasa wote tudumishe amani na utulivu, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na serikali nzima na serikali ya wilaya yetu ya Mkuranga, mkuu wa wilaya, kwa amani na utulivu katika wilaya yetu. Ndio maana tunaweza tukatulia tukafanya haya mambo makubwa kwa watoto wetu. Naomba kwa wito huu niwaalike wazazi na walezi na Watanzania wote, leteni watoto katika shule zetu tuwapatie elimu, malezi na usalama.